Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amtaka mkandarasi anayejenga daraja la JPM Kigongo Busisi kuongeza kasi ili likamilike mwezi ujao. Na katika michezo, timu ya mpira wa wavu ya Jeshi la Magereza Tanzania wanawake na wanaume yarejea Dar es Salaam kutoka Zanzibar ilikotoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Habari ya asubuhi, mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Utakuwa nami Beatrice Eric ambaye nitakusomea taarifa ya habari na baadaye nitapata nafasi ya kuangazia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hapa studio kwa asubuhi ya leo. Karibu tuanze na taarifa ya habari. Wizara ya Ujenzi imemwagiza mkandarasi kampuni ya ujenzi ya China CCECC inayojenga daraja la JPM Kigongo Busisi kuongeza kasi ya ujenzi ili kukamilisha mradi huo Februari ifikapo mwaka huu. Henry Kavirondo anaarifu zaidi.
Unaona, long life, au sio? Mama Samia oye! Tunywe maji kwanza kidogo. Tustarehe.
Ziara ya Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega mkoani Mwanza iliyojikita kufanya ukaguzi wa maendeleo ya miradi inayotekelezwa chini ya wizara hiyo inampatia fursa ya kujionea ufanisi wa miradi hiyo ikiwemo daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi. Mradi huu umefikia asilimia zaidi ya 96 kukamilika, huku waziri mwenye dhamana akimwelekeza mkandarasi kufanya kazi usiku na mchana kukamilisha mradi huo.
Daraja hili litatusevu wa Tanzania kwa umri usiopungua miaka 100. Daraja hili linaenda kuwaokoa Watanzania wanaovuka hapa kwa kutumia masaa mawili, watakwenda kuvuka kwa dakika 5 mpaka dakika 10. Mungu amjalie sana rais wetu.
Ujenzi wa daraja hili hadi kukamilika utagharimu shilingi bilioni 716.33, huku mkandarasi akiwa tayari ameshalipwa na serikali zaidi ya shilingi bilioni 600.
Kazi ndogo ndogo sana ambazo zimesalia ambapo ni kuweka guardrails na tuseme protection kwa ujumla na kuweka lami, ndio maandalizi yako tayari.
Katika karakana ya ujenzi wa vivuko na boti ya Songoro Marini wilayani Ilemela, Waziri Ulega pia ameshuhudia maendeleo ya ujenzi wa vivuko vitano vitakavyotoa huduma ndani ya Ziwa Victoria yakiwa asilimia 90 chini ya usimamizi wa wakala wa ufundi na umeme TEMESA.
Tunadai bilioni 3.7, lakini hapo hapo pia kuna completed works ambazo na zenyewe tunazidai ni bilioni 2.3, ukijumlisha ni bilioni 6.147.
Lile deni lililokuwa likisemwa sana la wakandarasi wa ndani, kwa mapenzi makubwa na dhamira ya dhati ya Rais Samia kwa wananchi wa Tanzania, tunakwenda kulimaliza.
Tunaona kabisa Mheshimiwa Rais ni mtu wa aina gani, ni mtu ambaye anayeangalia changamoto za wananchi wake. Si rahisi sana mtu kukumbuka kwamba nitengeneze vivuko kuna nini. Kwa hiyo tunaona kabisa ni mtu.
Ujenzi wa vivuko vitano vitakavyotoa huduma katika Ziwa Victoria na ukarabati wa vivuko mbalimbali nchini umegharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 56, kikiwemo kivuko kimoja kilichopo jijini Dar es Salaam. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Asante Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Tabora mpaka Kigoma unaendelea vizuri na mkandarasi amegawa ujenzi katika vipande 6. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Profesa Mbarawa ameeleza hayo baada ya kufanya ukaguzi wa utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli hiyo kipande cha Tabora mpaka Kigoma chenye urefu wa kilomita 506 na ambacho kinajengwa kwa gharama ya jumla ya shilingi trilioni 6.3 na kwamba mkandarasi amekwisha lipwa pesa za awali.
Kutembelea mradi wetu huu wa ujenzi wa reli ya kutoka Tabora mpaka Uvinza Kigoma yenye urefu wa kilomita 506 ambao wenyewe umegawika katika section 6 na mkandarasi yuko site na kazi kubwa inaendelea. Mradi huu utagharimu takriban shilingi za Kitanzania shilingi trilioni 6.3 ambapo mkandarasi ameshalipa advance payment.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Uvinza Dina Mathamani ameeleza kuwa kukamilika kwa ujenzi wa reli hiyo utaendelea kuufungua mkoa wa Kigoma katika sekta ya uchumi na maendeleo ya jamii, huku mkurugenzi wa miundombinu kutoka shirika la reli Tanzania TRC Masanja Machibya akisema kipande hicho kinajengwa kwa Kinajengwa kwa kiwango kile kile kama cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro mpaka Dodoma.
Na Uvinza kwa ujumla, kwamba wawekezaji watakuja kuwekeza. Ardhi yetu ni nzuri yenye rutuba, mazao mbalimbali ya kibiashara, lakini na ya chakula na pia fursa zingine za kibiashara zipo kwa ajili ya maendeleo ya watu, kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Ujenzi wa reli hii unafata viwango sawa na reli tuliyoijenga kati ya Dar es Salaam na Makutupora, ili lengo la mradi kwamba utakapokamilika reli hii iwe moja kuanzia Dar es Salaam mpaka hapa Kigoma. Kama mmeziona zile treni zinazotembea Dar es Salaam Dodoma, the same standard au viwango vile vile tutaviweka kwa reli ya kutoka Tabora kuja hapa Kigoma.
Mingine ambayo inaendelea katika mkoa wetu. Mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa ambayo imepewa fedha nyingi sana na serikali na hasa katika sekta ya uchukuzi, ujenzi na sekta nyingine. Lakini kwenye uchukuzi na ujenzi nadhani ndio fedha nyingi zaidi zimewekezwa kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Juma Mohamedi, Channel 10.
Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amehimiza ushirikiano kati ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na wakurugenzi watendaji wa halmashauri katika kusimamia miradi ya umwagiliaji nchini. Amesema tume inatekeleza mradi wa mifumo himilivu ya chakula nchini TFSRP. Lengo ni kuongeza uzalishaji wa chakula kutosheleza ndani ya nchi na kuilisha dunia. Hivyo amehimiza kuwapo kwa ushirikiano na halmashauri ambako miradi hiyo inatekelezwa. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akizungumza na wakurugenzi wa halmashauri 19 kutoka mikoa 6 ambayo inalima zaidi kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji ili kuwajengea uwezo, Waziri Bashe amesisitiza kuwa katika utekelezaji wa mradi huo tume imenunua zaidi ya magari 17 na mitambo kwa ajili ya uchimbaji wa visima 56,000 vya umwagiliaji na kuboresha miundombinu ya umwagiliaji kwa lengo la kufikia azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuongeza uzalishaji wa chakula.
Sasa hivi Wizara ya Kilimo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata fedha za mradi wa P4R kutoka World Bank. Mradi huu ni wa miaka 5, na tulivyo design mradi huu tulihakikisha wakurugenzi wa halmashauri ndio siku ya mwisho watu wetu watakaoshirikiana na engineers wetu tulioanza kuwaleta katika ngazi ya wilaya na mikoa. Kwa hiyo ni lazima nyinyi muwe sehemu ya mradi huu na lazima muufahamu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Raymond Mndolwa amesema serikali ilipata fedha za mkopo nafuu dola milioni 300 kwa ajili ya kutekeleza mradi huo katika kipindi cha miaka 5 na kwamba mradi huo unakwenda kurekebisha maeneo ya kilimo ili kuhakikisha skimu za wakulima zinawekewa mifumo sahihi kwa ajili ya uzalishaji.
Tunabidi tuongeze mahusiano kati yetu sisi Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na halmashauri zote. Kwa tutaenda kuandaa mkutano mkubwa zaidi ambao utawahusisha hao wote katika kutekeleza sio mradi huu wa P4R2, lakini na miradi mingine ile yote ambayo Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inatekeleza kupitia serikali ya awamu ya sita.
Akifunga mafunzo hayo yaliyofanyika jijini Dodoma, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Gerald Mweli amesema kuwa halmashauri nyingi nchini zinategemea kilimo kwa zaidi ya 80% ya mapato yake. Hivyo ushirikiano wa kisekta katika kusimamia miradi ya umwagiliaji ni muhimu ili kufikia malengo.
Tukianza jinsi gani tutaimarisha kilimo, utafanya kazi ule mwongozo. Lakini kiasi gani tutaongeza mapato ya halmashauri kupitia kilimo, utafanya kazi, si ndio? Kwa sababu kipaumbele chenu cha kwanza ni mapato. Na mimi nipo na nyie, ni jambo sahihi. Hauwezi kufanya chochote kama una resources.
Najma Abdallah, Channel 10.
Wananchi wa mkoa wa Kigoma wanakabiliwa na changamoto za migogoro ya ardhi, mirathi, ndoa na ukatili wa kijinsia, na waathirika wengi hukosa haki ya kisheria kutokana na elimu duni ya utatuzi wa migogoro hiyo kisheria na hivyo kushindwa kutumia mamlaka za kisheria kwa kukosa weledi. Mwajabu Hoza anaarifu zaidi kutoka mkoani Kigoma.
Katika uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambayo imezinduliwa na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro, wananchi wamesema migogoro mingi inashindwa kutatuliwa kutokana na ukosefu wa elimu katika masuala ya kisheria.
Kuna changamoto nyingi sana katika mkoa wetu wa Kigoma, hasa changamoto mambo ya ardhi, mambo ya ndoa, mambo ya ukatili.
Wengine hawajui, ukikamatwa umewekwa kama ni wiki, wiki mbili, unatesekea kule, haujui chochote. Lakini kama utazijua haki zako, ni vizuri sana kuzitambua haki zako.
Uelewa wa wananchi hasa vijijini kwenye masuala ya kisheria umekuwa ni mdogo, na ndio maana imepelekea migogoro mingi hasa katika mashauri ya mirathi na mashauri ya ardhi. Lakini hii inaweza ikawa ni moja ya fursa kubwa sana kwao, kwa hao wananchi, kwa ajili ya kwenda kutatua changamoto hizo ambazo zinahusisha mashauri mbalimbali au migogoro mbalimbali inayotokea.
Mkuu wa wilaya Kigoma Dr. Rashid Chuachua amepongeza uzinduzi huo ambao unalenga kusaidia kumaliza mashauri mengi ya kijamii, huku naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Amoni Mpanju amesema uzinduzi wa masuala ya kisheria ni chachu katika kusaidia haki kwa wahanga wa migogoro.
Ya pale ambapo tulikuwa tunafanya kuhakikisha kwamba tunasimamia haki na kuendelea kutatua changamoto za wananchi wa mkoa wetu wa Kigoma ambao wanahitaji kuona haki ikiendelea kutendeka na kwamba serikali inasimamia vizuri wajibu wake wa kutetea haki za wananchi.
Mpango huu unahimiza kupambana na mila na desturi zenye madhara. Tutapunguza ugomvi, migogoro na vitendo vya ukatili na ukiukwaji wa haki kwenye mitandao. Kwa hiyo tunalenga kuhakikisha kunakuwa na matumizi sahihi ya TEHAMA.
Hata hivyo, Waziri wa Katiba na Sheria Daktari Damas Ndumbaro anawataka Watanzania wenye migogoro kuhakikisha wanawatumia wataalamu wa sheria kumaliza migogoro inayowakabili.
Msaada huu utatoa elimu muhimu sana kuhusiana na haki na mifumo ya haki na kisheria. Muhimu zaidi, utatuzi wa migogoro, kwamba mgogoro upi uende kutatuliwa wapi. Tumeweza kuona wananchi wanapata kadhia kubwa. Eneo la kwanza ni migogoro ya ardhi, ni utatuzi wa migogoro, ni msaada wa kisheria na elimu ya kisheria ambayo mtaipata kupitia mpango huu.
Kutoka katika manispaa ya Kigoma Ujiji, Mwajabu Hoza, Channel 10.
Asante Mwajabu Hoza kwa taarifa hiyo. Na katika hatua nyingine, wakazi wa mkoa wa Mtwara wameeleza kuwa viongozi wao wa serikali ngazi ya mitaa na kata wanakwamisha wananchi wengi kufika mahakamani kupata haki zao za msingi wakati wanakabiliwa na changamoto zinazohitaji utatuzi wa kutumia sheria. Mwandishi wetu Adam Malima anaarifu zaidi.
Kuna matatizo ya mirathi. Tumeweza kushuhudia hadi baadhi ya kina mama wanapoteza maisha, wanapoteza viungo vyao, wananyanyaswa kwa sababu tu ya mambo ya kisheria haya.
Ni mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala akieleza namna baadhi ya wananchi katika mkoa huu wanavyokumbana na changamoto wakati wa kutafuta haki zao. Katika mkoa huu, wananchi wanaeleza kuwa wanapohitaji msaada wa kisheria hukumbana na vikwazo vya viongozi wao ngazi ya jamii, kijiji au kata.
Watu wa chini, ambapo ukienda kule katika sheria, basi wewe hawa wa chini chini hawa wanakuwekea wewe majungu, huna raha. Mshtaki, kwa nini sisi unatushtaki, si kwa nini? Basi wewe utakuwa wewe huna raha tu.
Tuzuie hapa hapa katikati hapa kwamba hii ngoja tunashughulikia. Sasa hatuwezi kwenda moja kwa moja mahakamani wakati mkuu wa wilaya anasema tunashughulikia. Sasa mkuu wa wilaya sio mmoja.
Hata hivyo, kwa baadhi yao wanaofanikiwa kufika katika mahakama, changamoto huwa ni uelewa ni namna gani ya kupata haki zao.
Wakati mwingi sana watu wengi wanakuja mahakamani, wengine wanakuwa hawajui wafanyeje, kwa wale ambao hawana uwezo wa kupata msaada wa kisheria, na wengine inakuwa shughuli yao inakuwa ngumu, yani au kufuatilia zile haki zao inakuwa ngumu.
Kutokana na changamoto hiyo, Wizara ya Katiba na Sheria kupitia kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia imefika mkoani Mtwara kusaidia wakazi wa mkoa huu kutatua changamoto zao zinazohitaji msaada wa kisheria.
Kwa hiyo ni kampeni ambayo itakuwa inaendelea kila siku tunavyoendelea kupata changamoto mpya, tutakuwa tunaendelea kuwafikia Watanzania.
Baada ya uzinduzi huu na baada ya hizi siku 9 zitakazokuwa kwenye halmashauri zetu, bado misaada hii itaendelea kutolewa kupitia kwa wenzetu TLS walikuja hapa, lakini kuna hao maafisa wako kwenye halmashauri zetu.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amewataka wasomi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati nchini wasishiriki kuipotosha jamii kuhusu miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita, bali waeleze uhalisia wa utekelezaji wa miradi hiyo. Taarifa ya Epimachus Apolinari inafafanua zaidi.
Homera amesema hayo wakati wa mkutano mkuu wa 37 wa Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi za Elimu ya Juu nchini TAHLISO uliofanyika mkoani Mbeya, ambapo amewataka wasomi hao kutumia taaluma zao kueleza mambo ambayo yametekelezwa na serikali ya awamu ya sita, huku katibu wa TAHLISO Michael Musa amesisitiza umuhimu wa kuishi na jamii vizuri.
Dr. Samia, Dr. Nchimbi na aliyoko sasa hivi Dr. Mpango, mambo yanakwenda. Sasa nyewe wasomi msitumie elimu zenu kwenda kuwapotosha wazazi wetu kule nyumbani. Tuwape uhalisia, hali halisi ya maisha ikoje, na tunatakiwa tufanye nini, tunataka nini. Hakuna mtu ambaye anaweza kaamini miradi ambayo aliachiwa Mheshimiwa Samia na leo hii tunaishuhudia imekamilika. Lazima ujiulize maswali. Uzalendo wa kiasi gani? Kuna mtu mwingine angesema hii alianzisha Magufuli, achana nayo.
Nafasi ambazo tunazo hizi tuwe watulivu, lakini pia tuzitumie nafasi hizi kwa busara nyingi sana, tuwe na hekima sana katika utendaji. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza vijana wenzangu tuwe na utulivu na kufanya nafasi kama hizi za kuwatumikia wenzetu. Lakini nafasi yetu kama wasomi katika jamii, la kuwasihi hasa wasomi wenzangu, tuishi na jamii vizuri. Usomi wetu tulionao usiwe fimbo ya kuadhibu jamii tulionayo. Yale ambayo tumeweza kujifunza vyuoni basi tuyarudishe katika jamii.
Kwa upande wao, washiriki wa mkutano huo ambao ni marais wa vyuo vikuu na vyuo vya kati nchini pamoja na spika wa vyuo hivyo wameeleza dhamira kubwa ya mkutano huo.
Wanafunzi wa elimu ya juu kukutana na kujadili mambo yanayotuhusu kama wanafunzi, yakiwemo mambo yote: mikopo, afya, ustawi wa wanafunzi vyuoni na mambo mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo hiki ni kikao chetu cha kawaida cha kikatiba.
Ninachoweza kusema sisi kama viongozi wa serikali za wanafunzi, tuna jukumu kubwa la kuzitendea haki nafasi zetu. Kwanza kujitoa, kuwatumikia wanafunzi wenzetu kwa hali na mali.
Tuna wajibu mkubwa sana wa kuendelea kujifunza, lakini pia wa kuendelea kushirikiana sisi kama viongozi. Moja, pia tuweze kuwa na upendo, lakini pia tuweze kuendelea kujituma.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Wafanyabiashara na wadau wa maendeleo katika sekta ya biashara mkoani Iringa wameiomba serikali kuona umuhimu wa kufanya maboresho katika baadhi ya kodi ikiwemo kodi ya ongezeko la thamani VAT kutoka asilimia 18 mpaka asilimia 16 kama sehemu ya kuendelea kuboresha mazingira ya kufanya biashara nchini, ambayo pia pamoja na mambo mengine yatasaidia dhana ya ulipaji wa kodi bila ya shuruti. Wafanyabiashara hao wametoa ombi hilo katika mkutano maalum ulioandaliwa na Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi kwa lengo la kukusanya maoni na ushauri kuhusu kodi. Clement Sanga anaarifu zaidi.
Makamu mwenyekiti wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA mkoa wa Iringa, Hamid Mbata amesema kodi ya VAT imekuwa moja ya mwiba mchungu kwa wafanyabiashara wengi, huku pia suala la utitiri wa kodi likiibuliwa.
Tulikuwa tunashauri VAT ipunguzwe kutoka asilimia 18 kwenda angalau asilimia 16. Lakini jambo lingine la pili la ujumla, kuna changamoto ya tozo la ongezeko la thamani katika vyakula na mazao ya vyakula, hasa vile vinavyokwenda kubadilishwa kuwa biashara, kwa mfano mahotelini.
Kwenye mahoteli haya vyakula visitozwe VAT, watu tushibe, tukishiba tukafanye kazi za uzalishaji. Kama wewe una hoteli yako labda inalaza wageni pale, wanaolala wale wanaweza katozwa hizo kodi, lakini wewe unayekwenda kununua chakula, chakula kinapandishwa bei ili wewe usishibe kwa sababu ya VAT. Hii ina maana gani? Hampendi tushibe?
Naye mjumbe wa Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi na mwenyekiti wa kundi dogo la tume Balozi Mwanaidi Majal amewataka wafanyabiashara nchini kuendelea kuwa na subra na imani kubwa kwa serikali ya awamu ya sita ambayo imekuwa ikishughulikia kero mbalimbali za wafanyabiashara.
Na kuombeni muwe na imani na serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba ana nia njema ya kukuza pato la kodi na pia kuondoa mzigo kwa wafanyabiashara.
Kwa maana yake lazima tuwe na mfumo ambao unamleta kila mtu katika uwigo wa kulipa kodi.
Ni matarajio yangu kuwa tume itazingatia majadiliano haya na mapendekezo yote mtakayoyatoa, na kwa kiasi kikubwa yatatatua changamoto za kodi nchini, yataboresha mazingira ya biashara, uwekezaji nchini na kuchochea maendeleo ya uchumi wa taifa letu.
Mazingira bora ya kufanyia biashara yanaendelea kutajwa wakati wote kuwa ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa uchumi. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Seleman Jafo ameiagiza bodi ya wakurugenzi kituo cha zana za kilimo na teknolojia vijijini CAMARTEC kuleta mabadiliko katika uzalishaji wa vifaa vya kilimo vinavyoleta tija kwa wakulima vijijini na kumaliza changamoto ya vifaa vya uzalishaji na usindikaji mauzo. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Waziri Dr. Jafo ametoa agizo hilo wakati wa uzinduzi wa bodi ya wakurugenzi kutoka kituo cha zana za kilimo na teknolojia vijijini CAMTEC kilichopo jijini Arusha.
Lakini kwa ujumla wajumbe wa bodi tuna dhamana kubwa. Watanzania japokuwa tunaona kama hawatuoni, lakini wana matumaini na sisi makubwa zaidi. Niwaombe ndugu zangu, hii bodi isiwe business as usual. Tusiwe kama wajumbe wa bodi, tutakutana katika vikao vya bodi, tutajadili biashara imeisha. Bodi hii ikiwezekana ifanye reform kubwa ya kuona kama teki itaendaje na kuwa na sura nyingine tofauti. Upande wa dhana za kilimo, ambacho hichi tunajua kwamba wakulima wadogo wadogo tunawategemea nchini mwetu, ambao wengi wakulima wetu wengi ni wakulima wadogo. Sisi lazima tujibu matatizo yao.
Itasimamia kwa ufanisi majukumu ya taasisi hii ikiwemo utafiti, uawilishaji wa teknolojia na majaribio ya uthibitishaji wa zana za kilimo na teknolojia za vijijini. Wote tunafahamu umuhimu wa taasisi hii. Kama
Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa CAMTEC Profesa Valerian Silayo amefafanua jinsi watakavyobadilisha kituo hicho ikiwemo kuongeza ufanisi wa utendaji kazi.
Lengo ni kuwa karibu zaidi na wananchi kwa ajili ya kusindika mazao yao. Kwa hiyo tunadhani kazi yetu kubwa sasa hivi ni kuhakikisha hizi teknolojia zinaboreshwa zaidi na tunabuni na nyingine kwa sababu mahitaji yapo mengi.
Sasa kwa sababu tumeunda teknolojia nyingi ambazo kimsingi hazijafika kwa wananchi, sasa hivi nguvu kubwa ni kwenye kufikisha teknolojia kwa wananchi kupitia mbinu tofauti. Tumeanza na viwanda darasa ambavyo vinaweza vikatumika kwenye mazao mbalimbali. Tayari tuna hicho cha korosho, lakini sasa hivi tunafikiria vya kukausha mananasi na matunda mengine kama zabibu.
Saidi Makala, Channel 10.
Asante Said Makala kwa taarifa hiyo ambayo moja kwa moja inatupeleka kwenye habari za michezo na burudani. Timu ya mpira wa wavu ya Jeshi la Magereza upande wa wanaume na wanawake imerejea jijini Dar es Salaam baada ya kufanikiwa kutoa ubingwa wa mashindano ya muungano ya mchezo huo yaliyofanyika visiwani Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za sherehe ya miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari akiwa bandarini jijini Dar es Salaam, kocha mkuu wa timu hiyo Fredi Mshangama ameeleza ugumu na mafanikio ya safari yao mpaka kutwaa ubingwa, huku baadhi ya wachezaji wakieleza namna ushindani ulivyokuwa kwenye mashindano hayo.
Ushindani ulikuwa ni mkubwa na ukizingatia sisi ni Tanzania Prison ni mashindano yetu ya kwanza kushiriki haya mapinduzi, na ukiangalia pia ni kama vile tumeshiriki timu za Dar es Salaam, kwa sababu timu za Dar es Salaam kutoka jijini Dar es Salaam tulizokwenda ni sisi Tanzania Prisons, lakini tulivyofika kuna wachezaji ambao wanacheza ligi Dar es Salaam walienda kuchezea kwenye vilabu vya Zanzibar. Kwa hiyo mashindano yalikuwa ni magumu, lakini matarajio yetu ilikuwa ni ya ushindi na tumefanikiwa kuweza kuchukua ushindi. Cha kwanza kabisa ni nidhamu. Nidhamu ya wachezaji, lakini pia ni hamasa kwa viongozi wetu, hasa mkuu wa jeshi la magereza Afande Kamishna General Yoram Katungu na viongozi wa magereza kwa kuweza kutuwezesha na kutuhamasisha.
Kwa upande wa wapinzani kulikuwa na uchachu kweli mkubwa mkubwa sana tu, na hatukutegemea kama kutakuwa na uchachu mkubwa sana hivyo, japo timu zilikuwa chache za kushiriki wanawake, lakini tunashukuru Mungu tumepambana kwa uwezo tuliofanya mazoezi mpaka tukaweza kushinda. Tunashukuru sana.
Ushindani ulikuwa mgumu. Of course timu zilikuwa nzuri kwa sababu kuna wachezaji ambao kwa mchezo wetu wachezaji tunajuana, wachezaji walikuwa wazuri na mashindano yalikuwa magumu kwa upande wa timu za wanawake na wanaume, lakini sisi tumepambana mpaka kuweza kuchukua Kuchukua ubingwa.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Asante Jumaa kwa taarifa hiyo ambayo imetuhitimishia taarifa yetu ya habari kwa asubuhi ya leo. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kuendelea na kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Tafadhali baki nasi. Mimi ni Beatrice Eric.